Kwa jina naitwa Deusdedith Kororo, ni meneja wa kanda Nyanda za Juu Kusini. Kituo cha uwekezaji tuko mkoa wa Mbeya kwenye maonyesho ya Mbeya City Expo 2024, na tuko hapa kwa ajili ya kutangaza fursa mbalimbali za uwekezaji ambao ziko nchini, lakini pia kuwasaidia wananchi waweze kupata faida au manufaa mbalimbali ambayo yanatokana na kituo cha uwekezaji. Tuko hapa kuelezea fursa mbalimbali ikiwemo fursa za kilimo zilizokuwepo mkoa wa Mbeya, lakini kuna fursa za madini, kuna fursa za utalii, lakini pia kuna fursa za viwanda na fursa nyingine mbalimbali ambavyo tunahitaji wananchi waweze kuelewa na kuweza kujua jinsi gani ya kuweza kuwekeza vizuri hapa nchini. Kwa tuko kwa ajili ya kuwakaribisha wananchi wote waweze kufika hapa na tuweze kuongea taratibu kabisa kwamba jinsi gani ambavyo wanaweza kunufaika na fursa zilizokuwepo hapo. Lakini si tu kunufaika na fursa zilizokuwepo, lakini pia ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakakitumia kituo cha uwekezaji kuweza kupata manufaa mbalimbali yakiwemo manufaa kikodi na ambao sio ya kikodi, ambayo yatawasaidia wao kuweza kufanya uwekezaji wao vizuri hapa nchini. Kwa hiyo kuna fursa nyingi sana kama kituo tumewaletea leo wananchi wote wa mkoa wa Mbeya na wengine wote ambao watakuwa wamefika kwenye maonyesho haya ili waweze kupata vitu vizuri vinavyotoka kituo cha uwekezaji, lakini pia kurahisisha uwekezaji wao na kuhakikisha kwamba uwekezaji wao unakuwa na kuongeza tija kwa nchi yetu ya Tanzania. Kama unavyofahamu, mkoa wa Mbeya ni mkoa ambao unasifika kwa kilimo, kwa maana ya ardhi bora kwa ajili ya kilimo, lakini watu wengi sana wanalima, lakini bado kuna changamoto ya kupata viwanda vya kuweza kuchakata hayo mazao. Kwa kuna fursa kwanza kuanzisha viwanda vya kuchakata hayo mazao ambavyo wakianzisha viwanda vivyo vya kuchakata mazao, kwanza watapata manufaa ya kikodi ya punguzo la kodi pale wanapoagiza bidhaa zao za mtaji, kwa mfano mashine kwa ajili ya kuchakata hayo mazao, watapata msamaha wa kodi. Lakini pia wakichakata mazao, maana yake watahitaji kusambaza mazao kutoka sehemu moja na kupeleka kwenye masoko yao. Watahitaji kuwa na magari makubwa kwa ajili ya kusambaza hayo mazao yao au bidhaa zao ambazo zitakuwa zimezalishwa kutokana na hayo mazao. Basi hizo pia patakuwa kuna fursa ya kupata msamaha kodi kwa hayo magari hapo ambayo watakuwa wameyaingiza kwa ajili ya kupata kusambaza hayo mazao. Lakini tukiacha hivyo, kuna fursa nyingine mbalimbali kwa kulima, lakini pia kwa utalii. Kwa maana unahitaji kuwa na magari ya kitalii kwa ajili ya kupeleka watalii sehemu mbalimbali, yale magari maalum kwa ajili ya utalii, pia wana uwezo kupata msamaha wa kodi kupitia kituo cha uwekezaji TIC. Kwa misimu mbili ya Mbeya Expo kuanzia mwaka jana ambapo tulishiriki pia na mwaka huu tunashiriki. Kiukweli, cha kwanza watu wengi wa Mbeya wamepata elimu nzuri kuhusiana na uwekezaji, lakini asilimia kubwa sana ya wawekezaji wa Mbeya waliweza kuja kusajili miradi mbalimbali ya uwekezaji hapa kwenye kituo cha uwekezaji ambacho kiko ofisi ya kanda Nyanda za Juu Kusini. Tuko kwenye jengo la NBC Building. Wamefika pale na kuweza kupata elimu zaidi, lakini pia wamesajili miradi yao ambao asilimia kubwa tayari wamepata hayo manufaa ya punguzo la kodi kwa baadhi ya bidhaa zao za mtaji ambazo wameingiza hapa nchini. Kwa hiyo ni manufaa mengi sana wanayopata kupitia haya maonyesho ya Mbeya Expo, na bado tunaendelea kuwapokea watu, na tayari tuna baadhi ya watu kwenye maonyesho ya haya mwaka huu wameshaanza kufanya utaratibu wa kujisajili na kituo cha uwekezaji ili waweze kuwekeza vizuri na kupata haya manufaa mbalimbali ambayo yanatokana na kituo cha uwekezaji.